Ujumbe wetu unasema tumrudie Bwana. Amen. Tumrudie Bwana. Haleluya. Unamrudia vipi Mungu? Huende ikawa unajiuliza hiyo swali, kwa nini mrudie Yesu? Na mimi ni mwokovu, naingia kanisani kila Jumapili. Katikati ya ibada wiki ninaingia katika nyumba ya Mungu. Na ni kwa nini hili neno limekujia mchana wa leo? Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa kuna tabia Yesu amechokana nayo kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna katabia ambako Yesu amechokana nako na anataka ukaondoe, anataka uepukane na hako katabia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa ameleta hili neno la kumrudia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutamrudia Yesu kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamrudia Yesu kwa kujitakasa. Haleluya. Amen. Amen. Kumwambia Yesu, mimi ni mwenye dhambi na ninajichovya katika kijito cha utakaso. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na huenda ikawa una maswali, kwani nimefanya nini ambacho hicho Mungu anataka nimrudie? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nataka tukaangalia yale mambo ambayo yametufanya mchana huu wa leo, ambao anayatufanya mchana wa leo tukamrudie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wiki nzima nikawa najaribu kutafakari huu ujumbe, maana nikawa najiuliza, Mungu, nitanena nini kwa watu wako? Na Yesu akanipa huu ujumbe, waambie wanangu wanirudie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anataka utoke mahali upo na umrudie, uanze kutembea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Wacha tukasome katika kitabu cha Matendo mlango wa 5 na mstari wa 19. Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa 19. Haya ni maneno ya Paulo akiongea na Wagalatia. Na hili neno limetujia mchana wa leo, limeleta kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tukasome maandiko ya Yesu. Matendo mlango Wagalatia mlango wa 5. Wagalatia mlango wa 5. Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 19. Umefika? Nitasoma. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Na tuombe. Baba, katika jina la Mwana Yesu Kristo, tunakupenda, tunakuheshimu, wewe ni mwema. Tazama wakati mzuri ambao umefika, tunaenda kulisikia neno lako. Naomba Yesu ukanene nao mwenyewe, ukawahudumie, ukawaondoe katika zile njia ambazo hazikupendezi, uwarudishe katika njia zako wakupendeze wewe Mungu. Ninakuinua na kutukuza na kukaribisha Bwana kwa hili neno. Bwana, ninapungua ukaongezeke. Bwana, ninashuka ukainuliwe juu sana, na jina lako likatukuzwe likainuliwe. Bwana Yesu, jitukuze kwa neno lako. Bwana, ukanene nasi na jina lako likatukuzwe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Sote tuseme amen. Piga Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimetangulia kusema ya kwamba ujumbe wetu unaongea juu ya kumrudia Yesu. Na hapa tunaonyeshwa yale mambo ambayo hutufanya tukawa mbali na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na Paulo anatuonyesha yale mambo ambayo kwa haya yanatufanya tuwe mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la kwanza anasema ya kwamba Matendo ya mwili ni dhahiri. Kwa hivyo unapotenda haya mambo ambayo Paulo ameyaorodhesha hapa, ni kwamba unatenda mambo ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unapotenda haya mambo ya mwilini, basi kutembea na Yesu kunakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kumpendeza Yesu kunakuwa ngumu kwako. Haleluya. Na Paulo anasema ya kwamba haya ndiyo mambo ambayo tutakapoyafanya basi hatutaweza kurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na kwanza anasema uasherati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uasherati. Tunakuja upande wa baba na wa mama. Uko katika ndoa, lakini yale ambayo unayafanya si yale ambayo yanampendeza Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Uko kwa ndoa, lakini unaenda kwa ndoa nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni kitu ambacho Yesu anachukizwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mchana wa leo anasema ya kwamba mtu anayetenda mambo kama hii ya uasherati, uchafu, ufisadi, mambo ambayo yanafanana na haya, maandiko yanasema ya kwamba mtu huyu hataurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko kanisani lakini wewe ni mgomvi. Uko kanisani lakini wewe ni mtu wa chuchuchuchu. Bwana Yesu asifiwe. Uko kanisani lakini wewe ni mtu ambaye una wivu. Ukiona mwenzako anasonga mbele unaanza kusikia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Paulo aliyaona haya kwa wana wa Galatia, na ndiposa akawaambia ya kwamba mambo kama haya mtakapoyafanya, basi mtakuwa Wakristo wakuja kanisani, lakini mbingu tutaikosa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Paulo akaendelea kusema ya kwamba haya nimewaambia, lakini kuna mengine, kuna zaidi ya haya ambayo Paulo hakuyaandika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe ni mtu wa kiburi. Ukiambiwa imba, unaanza kujivuta, kwa sababu ni huduma ambayo unaijua vizuri. Unaona hata usipoimba hakuna kitu kinaweza fanyika, si ndio eh? Sasa mambo kama haya Paulo akawaonya Wagalatia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko kanisani lakini kijiji kimechoshwa na wewe. Mahali unaishi mtaani watu wamechokana na tabia zako. Bwana Yesu asifiwe. Na Jumapili tuko kanisani. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya mambo ya kiajabu kule mtaani mpaka watu wanakosa kutuelewa. Je, huyu ni mwokovu ama ni mtu wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukija kanisani sisi tunatambua ya kwamba wewe ni mzee wa kuokoka, lakini pale mtaani usiku unapoingia watu wanaanza kuteseka kwa sababu yako. Shetani ashindwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni baba lakini usiku unaanza kujigeuza, unakuwa mnyama mwingine na wewe ni binadamu. Shetani ashindwe. Haleluya. Kwa hivyo haya ndio mambo Yesu anayakataa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usiku ukiingia watu wanaanza kushika maroho, maana hawajui kama huyu mzee atakuja kwa njia gani. Haleluya. Amen. Na sisi hapa tunajua wewe ni baba wa kuokoka. Ukiingia hapa kama ni maombi unatwanga maombi, na kama ni kuimba unaimba, lakini yale ambayo unayafanya kijijini watu wanakushangaa. Mpaka inafika mahali wengine wanasema kama kanisa ni lile, mke wangu usiende, maana kama fulani anaenda basi lile si kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunampaka Yesu matope. Kanisa linaanza kudharauliwa kwa sababu yako. Lakini ujumbe umekuja mchana wa leo ya kumrudia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa hizi tabia hata wewe zimekuchosha, unatamani kutoka lakini hujui utatoka kwa njia ipi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchana wa leo nimekuletea njia ambayo hiyo njia itakusaidia. Haleluya. Na njia ni kumrudia Yesu, kukataa yale ambayo unayafanya na kumwambia Yesu, sasa naanza upya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Tuko pamoja wana wa Mungu. Amen. Amen. Mambo ya mwilini tuyaache. Tutembee na Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo ya mwilini yatatukosesha mbingu. Na kama lengo lako ni kuiona mbingu, basi inatupasa tuachane na haya mambo ambayo Paulo anatuambia mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mama wa wivu, kuanzia leo wivu uache. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo roho ya wivu ikutoke ili uendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja wana wa Mungu. Amen. Kama ni ugomvi, ukuachie leo ili tuendelee na safari ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usiwe manamba. Mwambie usiwe manamba. Usiwe mtu wa kusindikiza wengine. Nataka sote tukaione mbingu. Haleluya. Manamba anagonga gari anakwambia twende, hii ni ya Kilifi. Na utafikiria kama pia yako kwa safari. Lakini baada ya ile gari kujaa anabakishwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki uwe manamba. Bwana Yesu asifiwe. Nataka sote tukamwone Yesu. Tukairithi ile mbingu ambayo Yesu ametuandalia. Amen. Amen. Tuko pamoja. Hili neno limekuja kwako ili ubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Neno limekuja ili tubadilike sote. Moyo wako uanze kumbeba Yesu. Utakapoanza kubeba mambo ya mwilini, basi kumbeba Yesu ndani ya moyo inakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kama tutaanza kumbeba Yesu, basi mambo ya mwilini hayataweza kututawala. Amen. Haleluya. Amen. Tuko pamoja. Piga Yesu makofi kama tuko pamoja. Haleluya. Na kwa sababu Paulo ametuonyesha yale mambo ambayo kwa haya tutakapoyafanya tutaikosa mbingu, basi wacha tukamrudie Yesu mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukamrudie Yesu, tukaachane na yale ambayo tunayafanya, tukampendeze Bwana Yesu. Haleluya. Amen. Soma nami katika kitabu cha Yoeli. Hapa ndipo sasa tunaingia katika huo ujumbe. Nilikuwa nataka nikuonyeshe yale mambo ambayo kwa hayo yatatufanya tuwe mbali na Yesu. Amen. Yoeli mlango wa 2 mstari wa 12. Yoeli mlango wa 2 mstari wa 12. Ninasoma. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ni mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. 14. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. 16. Kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko. Kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake na bibi harusi katika hema yake. 25. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kumlihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatayari kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndo tunaingia katika huo ujumbe ya kwamba Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Yoeli anasema ya kwamba haya ni maneno ambayo Yoeli aliambiwa na Bwana.
Akasema Bwana wa majeshi asema hivi, na hata sasa anasema ya kwamba tumrudie Bwana Mungu wa majeshi kwa kulia na kwa kuomba, kwa kufunga na kwa kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baada ya kuwa umetambua ya kwamba mimi nimefanya haya ambayo hayampendezi Mungu, sasa unarudi kwa Bwana kupitia njia ya kuomba. Haleluya. Unarudi kwa Bwana wa majeshi kwa njia ya kulia na kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Na kumwambia Bwana, nimetenda haya na haya, na haya yamenifanya niko mbali na wewe, na kwa sababu umeleta huu ujumbe, wacha leo ninakurudia. Bwana Yesu asifiwe. Na unalia machozi ukimwambia Yesu nakurudia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuanza upya tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa ulikuwa mtumishi mzuri, mhuduma mzuri, lakini kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo hayampendezi Mungu, yamekufanya huduma imerudi chini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini mchana wa leo neno la Bwana limekujia wewe mpendwa, ya kwamba tukamrudie. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Bwana linasema ya kwamba tumrudie kwa mioyo yetu yote, si moyo wa nusunusu, la hasha. Mrudie Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Ule uchafu ambao umebeba kwa moyo upeleke kwa Yesu auondoe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na moyo wako uanze kumbeba Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huenda kwa kile ambacho unakifanya kimekuwa kizuizi, hata wengine hawawezi wakaingia kwa hii kanisa kwa sababu ya kile kitendo ambacho unakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu leo tumejua ile njia na Yesu amenena nasi mchana wa leo ya kwamba tumrudie, basi utakapomrudia Bwana naye anaanza upya katika maisha yako. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba rarueni mioyo yenu. Bwana Yesu hahitaji hayo mavazi ambayo unayavaa. Yesu hahitaji vile ulivyo, anataka huo moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu ni roho, anahitaji roho yako. Amen. Maana atakapoingia ndani ya roho, anatengeneza nje yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Atakapoingia ndani, basi unakuwa kiumbe kipya. Haleluya. Vile ambavyo watu wanakutambua, unakuwa mtu tofauti. Maana washakuzoea ni mama mbea, lakini kwa sababu umemkaribisha Yesu na Yesu ametengeneza moyo wako, sasa wanaanza kushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba rarueni mioyo yenu. Bwana Yesu anahitaji huo moyo urarue mbele zake. Umwambie Bwana, leo nimetambua ya kwamba nimefanya ABC. Kama nilikuwa ni mama mtu wa fitina, mimi namba 1. Mama wa wivu, mimi namba 1. Kijana wa hasira, mimi namba 1. Lakini kwa sababu ya hili neno, wacha Yesu akaurarue moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Atakaporarua na Yesu aingie ndani yako, basi unakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anaanza kutembea na yeye. Amen. Haleluya. Wana wa Israeli walipomwacha Yesu, walipoenda katika vita, walishindwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. So wakati unapomwacha Yesu, unakuwa katika hatari. Haleluya. Utakapokuwa mbali na Bwana Yesu, unakuwa katika hatari. Maana kila pigo litakalokuja linakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini wakati utakapokuwa na Bwana Yesu ndani yako, Yesu umembeba ndani ya moyo, unatembea na yeye, unaishi na yeye, kila mahali unapokuwa, Yesu yeye ndo anakuongoza. Basi hakuna vita ambavyo vitasimamishwa vikushinde mama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati utakapotembea na Yesu, wakati utakapomkumbatia Bwana Yesu, basi Yesu naye anakukumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna lile litakalokujia akose kukwambia.
Maana amekukumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati utakapomwacha Yesu, basi pale maovu yatakayopangwa juu yako yanakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba rarueni mioyo yenu. Bwana Yesu aingie ndani, aondoe kile ambacho tumebeba ambacho hakimpendezi, na tuanze safari ya kuendelea na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanaendelea kusema ya kwamba yale yote ambayo yalikuwa yameliwa na madumadu, yale ambayo yalikuwa yamechukuliwa na maadui, yale ambayo yalikuwa yamechukuliwa na wachawi, Bwana Yesu atakurudishia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakaporarua moyo wako mbele za Bwana na Yesu aingie ndani yako, ndiposa yale yote ambayo ameahidi juu ya maisha yako yatakufikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atarejesha yale yote ambayo yalichukuliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni baraka Yesu atarudisha. Haleluya. Amen. Kama shetani alichukua amani yako na leo umetambua ya kwamba labda hii amani imeondoka kwa sababu ya hili na hili, na leo ninarudi kwa Bwana Yesu, basi na kumkubali, anarudisha hiyo amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja, tunaelewana. Nipungie mkono kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba nitarudisha yale yote ambayo yalichukuliwa, nitayarudisha wakati tutakapomrudia Yesu. Amen. Yesu hawezi akarudisha yale yote ambayo yalichukuliwa na maadui kama hatutamrudia. Haleluya. Amen. Lazima tumrudie mchana wa leo, ili yale ambayo yaliibiwa na wachawi, yale ambayo yaliibiwa na wa maadui, Yesu ayarudishe. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa hata ni kazi yako unang'ang'ana iinuke, lakini haiwezekani. Ni kwa sababu shetani aliiba baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchana wa leo tuna nafasi ya kumrudia Bwana ili Yesu arudishe kile ambacho shetani aliiba kwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mrudie Yesu mchana wa leo. Kile ambacho unakifanya wewe mwenyewe unajua. Mimi ni mtu wa hasira, najijua. Wewe ni mtu wa manunguniko, najijua. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unajijua, basi mchana wa leo wacha tukamrudie huyu Yesu. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba nitaachilia baraka. Wakati utakapomrudia Yesu, Yesu anaachilia baraka kwako. Amen. Anaondoa maskini na Bwana anaachilia baraka. Amen. Haleluya. Tuko pamoja wana wa Mungu. Amen. Bwana anataka kurudishia zile baraka ambazo zilikuwa zako na saa hii hauna. Yesu anataka kukurudishia kilicholiwa na nzige na tunutu. Bwana anataka kurudishia mchana wa leo. Uko pamoja? Uko tayari Yesu akurudishie? Uko tayari? Basi nimrudie. Yesu yuko tayari kurudishia chochote kilichoibiwa, lakini nimrudie mchana wa leo, umkumbatie. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Vile wanavyonijua Florence wakose kunielewa, kwa sababu Yesu nitakapomrudia anaanza kunibadilisha, na atakaponibadilisha si yule Florence ambaye namjua, anakuwa Florence ambaye anatembea na Yesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Uachane na yale, tuanze safari nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yesu anataka moyo unamrudia. Ule moyo unaomrudia Yesu mchana wale wanaotaka. Tuachane na yale ambayo tunayafanya, yale ambayo yameubeba moyo. Moyo umebeba mambo mengi. Maandiko yanasema ya kwamba tulinde mioyo yetu kuliko vyote tunavyolinda. Huenda ikawa unalinda kazi yako, huenda ikawa unalinda ile pesa ambayo iko bank, unalinda yale majumba na ile ploti, lakini neno linasema ya kwamba ulinde moyo wako sana.
Amen. Maana huo moyo ndio utakufanya uone ufalme wa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuirithi mbingu, ni tuachane na mambo ya mwilini. Haya mambo ya mwilini yatakukosesha mbingu. Lakini tutakapoyaacha mchana wa leo, basi mbingu itakuwa yetu. Haleluya. Amen. Tuachane na mambo ya hapa duniani. Mambo ya mwilini yatatukosesha mbingu. Usiwe manamba mpendwa. Usiwe msindikizaji. Unakuja kanisani ukisindikiza wengine, lakini ikifika siku hiyo usema haujulikani, ni aibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha sote mchana wa leo tuwe watu ambao tutairithi mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Hoji moyo wako mpendwa. Ni mambo gani ambayo yamefanya uko mbali na Yesu? Wana wa Israeli walikuwa mbali na Mungu kwa yale maovu walikuwa wakimtenda Mungu. Na wakati wa vita wakashindwa. Lakini walipotambua ya kwamba sisi tumemkosea Mungu, walirudi kwa Mungu wao. Na waliporudi kwa Mungu, Yesu aliwapigania. Na walipoenda kwa vita walishinda. Haleluya. Na hata wewe mchana wa leo una nafasi ya kumrudia Bwana. Amen. Ukitaka Yesu akupambanie maisha yako, mrudie. Ukitaka Yesu akutetee, mrudie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka magonjwa yaondoke kwa mwili wako, kwa jamii yako, urudie Bwana Yesu. Amen. Ufanisi wa maisha yako ni Yesu. Haleluya. Amen. Amen. Tumshikilie Yesu. Haleluya. Amen. Tumkumbatie Bwana Yesu. Kitaka Yesu akufikishe mahali, mkumbatie. Haleluya. Umuone Yesu na macho. Bwana Yesu asifiwe. Mrudie Yesu mchana wa leo. Uko na nafasi ya kumrudia Bwana Yesu. Yesu anasema nirudieni. Na maandiko anasema ya kwamba ni nani ajuaye Yesu atakapoturudia ataachilia baraka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakapomrudia Yesu anaachilia zile baraka ambazo amekuahidi. Anaachilia ule ufanisi ambao amekunenea. Haleluya. Yesu anataka huo moyo. Uko tayari kumpa moyo wako mchana wa leo? Uko tayari kumpa Yesu moyo wako? Uko tayari kumpa Yesu moyo wako? Moyo wako Yesu autawale. Moyo wako Yesu autawale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 8. Maandiko anasema ya kwamba heri walio na moyo safi, maana watamuona Mungu. Haleluya. Ukitaka kumuona Mungu katika huu wokovu, kuwa mama ambaye ako na moyo safi. Ondoa manunguniko ndani yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kila aliye na moyo safi atamuona Bwana Yesu. Amen. Kwa hivyo sisi tuna nafasi ya kumuona Yesu tukijisafisha na kumrudia Yesu mchana wa leo. Haleluya. Uko na nafasi ya kumuona Bwana. Safisha moyo wako mchana wa leo. Mrudie Bwana Yesu. Bwana aanze mwanzo mpya ndani yako. Haleluya. Wakati utakapojaza moyo wako na mambo ya dunia, kumbeba Yesu kwako itakuwa shida. Yesu hawezi akapata nafasi mahali kumejaa uchafu. Lakini mchana wa leo utakapomrudia na kusafisha mioyo yetu, Yesu ataingia ndani, atafanya makao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja wana wa Mungu. Tumrudie Yesu mchana wa leo. Haleluya. Haijalishi unapitia nini mpendwa. Huenda ikawa unayoyapitia ni mazito kiasi cha kuwa ukiangalia na macho haya huyawezi. Lakini kwa sababu tuko na Mungu anayeweza, wacha tukamrudie ili yale ambayo tunayoona magumu Bwana Yesu akatuwezeshe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo unayaona magumu kwako hayawezekani, kwa sababu ya kumrudia tena, Bwana Yesu akakuwezeshe kushinda. Amen. Haleluya. Bwana Yesu ananena na mtu mchana wa leo. Yoeli ametumwa mahali hapa mchana wa leo. Umrudie Bwana Yesu. Yale ambayo unayafanya Sirini Bwana ameyaona. Na kwa sababu hataki ukose mbingu, ndiposa ananena na wewe mchana wa leo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Yesu ameshuka kunena na wewe, yuko hapa ananena na moyo wako, anasema urarue huo moyo aingie ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka urarue huo moyo aingie ndani. Watu wengine waione mbingu kwa sababu yako. Amen. Haleluya. Tuko tayari kumrudia Yesu. Tuko tayari kumrudia Yesu. Tuko tayari kumrudia Yesu. Kama uko tayari, simama kwa miguu yako. Nataka tukajichote katika kijito cha utakaso. Maandiko yameendelea kusema ya kwamba kusanyeni kusanyiko, na katikati ya kusanyiko mjitakase. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakapojitakasa, Yesu anaingia ndani. Yesu hawezi akakaa mahali ambapo kuna uchafu. Amen. Na kwa sababu tumeamua kumrudia Bwana, wacha Yesu akaingie ndani. Bwana Yesu akatutakase, tukajisafishe. Mwana wa Adamu apate nafasi ndani ya moyo wako, akuongoze matamanio na ndoto zako, Yesu akazikamilishe kwa kumrudia yeye mchana wa leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Inua mikono yako juu. Na uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana anao uwezo kunipa wokovu. Kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito,
Kijito
cha mwambie Nimefanya hili na hili ambalo nimefanya kuwa mbali na wewe, lakini kwa sababu umenena nami mchana wa leo, ninakurudia Bwana Yesu, ninakurudia Yesu wangu, ninakurudia Yesu, ninakurudia Bwana, ninakurudia Yesu. Mrudie Bwana Yesu mchana wa leo, ili Yesu aachilie baraka kwako, ili Yesu aachilie ufanisi kwako, ili Yesu aachilie uponyaji kwako. Mrudie mchana wa leo, aondoe makosa, aondoe magonjwa ndani yako. Mrudie Yesu mchana wa leo, mwambie Yesu, ninakurudia, haijalishi nimefanya makosa kwa muda gani, lakini kwa sababu umenena nami mchana wa leo, ninakurudia Bwana wa Yesu, ninakurudia mwana wa Adamu, ninakurudia Yesu, ili uendelee kuwa pamoja nami, ili baraka zako kaziachilie. Bwana, ninajiachilia kwako Bwana, ninajisafisha mbele zako. Nena na Bwana Yesu, usinyamaze mpendwa, nataka unene na Bwana Yesu. Yuko hapa, anataka tu kauli yako, anataka kusikia kauli yako. Bwana Yesu anataka kunena na wewe. Bwana anataka kusikia sauti yako, anataka kusikia kauli yako ya kwamba unamrudia, ya kwamba unamrudia, ya kwamba unamrudia. Ndoa yako haina amani kwa sababu ya yale ambayo unayafanya, lakini kwa sababu umejua ukweli, wacha Yesu akakusafishe, wacha Yesu akakusafishe, ndoa yako ikawe ya amani. Bwana akarudishe chochote kilichoibiwa. Shetani aliiba mambo mengi, aliiba baraka zako, aliiba ufanisi wako, aliiba shetani, lakini mchana wa leo nataka umrudie Bwana, akaregeshe vyote, akaregeshe vyote, aregeshe baraka zako, aregeshe ufanisi wako, kazi yako iinuke tena, umuone Bwana Yesu. Asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu. Mrudie Bwana Yesu. Hiyo huduma unaiona haiendi tena. Bwana Yesu anataka umrudie. Mwambie Yesu, ninakurudia ili niinuke tena. Mwambie Bwana, ninakurudia ili niinuke tena. Mwambie Yesu, ninakurudia. Mwambie Bwana, ninakurudia. Natubu dhambi na makosa, ninajichovya kwenye kijito chako cha utakaso. Bwana nirudie, Bwana nirudie, Bwana nirudie, Bwana nirudie. Mwambie Bwana nirudie, mwambie Yesu nirudie, mwambie Yesu nirudie. Ninajitakasa mbele zako Bwana, nirudie, Bwana nirudie. Usinyamaze mpendwa, nena na Bwana Yesu, nena na Bwana Yesu, nena na Bwana. Uchawi ondoa, ni uchafu ondoa, ni ugomvi ondoa, ni fitina ondoa, ni ulafi ondoa, ni wivu ondoa. Bwana ondoa, Yesu aondoe, Yesu aondoe kila ambacho kimekuwa kizuizi kwako. Bwana Yesu akakiondoa, Bwana Yesu akakiondoe. Unataka kufika mahali haiwezekani kwa sababu ya mambo ya mwilini, lakini Yesu mchana wa leo amenena na wewe ya kwamba ukamrudie, tukaachane na mambo ya mwilini, tukatembee na Bwana. Asante Yesu.
Ni vizuri kumrudia Mungu, maana ulimwengu una shida nyingi, kuna matatizo mengi. Kama kuna mahali ulikuwa unakosea, una nafasi ya kumrudia Mungu. Mungu ana huruma na ana nafasi kwa ajili yako ukamrudie. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kuna watu wamekuwa wakifanya mambo mabaya. Labda kuna mtu amekuwa mzinzi, mwingine alikuwa anaibia mwenzake, mwingine alikuwa akisengenya, mwingine alikuwa mtu wa vita. Lakini maandiko anasema nirudieni, na tukimrudia naye anafanya nini? Ataturudia. Bwana asifiwe. Na atayafanya makubwa katika maisha yetu. So tunapoenda kupata chorus, so naomba waimbaji watupe chorus ili nikaombe kwa mahitaji na pia ni
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
unastahili kuabudiwa, unastahili
Unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa,
Mikononi mwako ya kwamba Baba mahitaji yake utaenda na kuyakamilisha.
Unastahili
Mipango hata kwa ajili ya kazi unaijua. Ninamfungulia milango mchana wa leo, milango ikafunguke, milango ikafunguke, milango ikafunguke, njia zake zikafunguke. Nenda Baba ukapate kumtetea na kumuinua, akafanikiwa kuanzia juma hili, na jina lako likabarikiwe. Kwa jina la Yesu nimeomba.
Unastahili kuabudiwa, unastahili.
Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo nakushukuru na kuinua na kupenda jina lako libarikiwe. Wewe ni Mungu unayeweza, ni Mungu unayeinua. Tazama na kabidhi kijana huyu mikononi mwako. Maumivu ya macho apone mchana wa leo. Nenda ukamgusa na kufungua. Kwa jina la Yesu nimeomba.
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru na kuinua na kupenda jina lako libarikiwe. Wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa, kuinuliwa. Naponya kwa jina la Yesu mtoto huyu afunguliwe nawe huru kwa jina la Yesu nimeomba. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru na kuinua na kupenda jina lako libarikiwe. Na achilia afya na uponyaji juu ya kijana huyu, apone afunguliwe kwa jina la Yesu nimeomba. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kuinua na kupenda jina lako Baba likabarikiwe, jina lako likainuliwe Jehova. Tazama na kabidhi binti huyu mikononi mwako. Hayo maumivu ya homa na magonjwa na yapokea wakaachilie maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya magonjwa iliyopandwa ndani yake itoke sasa, itoke sasa, itoke ndani yake, itoke ndani yake, magonjwa yote yatoke. Roho ya kutesa, achilia, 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 achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, na mfinika na damu yako Yesu Kristo, piganie, mtetee kwa jina la Yesu nimeomba. Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo ninakushukuru, ninakuinua, ninakupenda, jina lako libarikiwe. Tazama wewe ni Mungu unastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Gusa kijana huyu apone, afunguliwe kwa jina la Yesu nimeomba.
Kama wewe, nani kama wewe, nani kama wewe, hakuna kama
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishie na kutawala, ninalibariki jina lako, ninaliinua mchana wa leo. Wewe ni Mungu unayeweza, unayeinua. Tazama Baba, roho ile ya ndoto mbaya iliyomjia, hiyo roho ninachukua mamlaka ya kiungu kutoka mbinguni na ikemee, ikamwachilie, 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 ikamwachilie mchana wa leo. Hiyo roho naihamisha kwa jina la Yesu, namfunika na damu yako Yesu Kristo. Apokee muujiza, apokee muujiza, apokee muujiza. Nenda ukamguse na kumfungua. Naachilia hiyo, naachilia hiyo, naachilia hiyo, naachilia hiyo. Hiyo roho nakemea, hiyo roho nateketeza, hiyo roho nateketeza, iteketee, teketea, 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 teketea sasa, teketea sasa, teketea sasa, moto uzime, moto wa Roho Mtakatifu, moto uzime, hiyo teketee, naiteketeza, nateketeza hiyo, nateketeza hiyo, nateketeza hiyo, nateketeza, aga uende, aga uende, aga uende, aga uende kwa jina la Yesu, toka, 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 aga na uende, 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 toka, moja, mbili, tatu, toka katika jina la Yesu.
Lako Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliye mkuu. Ninalibariki jina lako, ninaliinua mchana wa leo. Unastahili sifa, unastahili na utukufu. Tazama na kabidhi binti huyu mikononi mwako. Nachukua mamlaka, nachukua na uweza kutoka mbinguni. Hayo maumivu ya tumbo yaanze kuhama, yahame ndani yake, yatoke, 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 yatoke. Achilia moto wa Roho Mtakatifu, achilia hiyo, achilia hiyo, achilia hiyo, tumbo yake ipone, apone sasa, apone. Hiyo roho ya kumletea magonjwa, aga uende, aga uende, aga, aga uende, toka ndani yake, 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 toka ndani yake,